Baada ya mahakama ya juu zaidi nchini Kenya kutengua matokeo ya uchaguzi wa rais nchini humo Septemba mosi, haya ni maoni ya baadhi ya Watanzania kuhusu maamuzi hayo.
Kulingana na kwamba mahakama imetoa hukumu ya kwamba uchaguzi urudiwe ndani ya siku 60, ni kweli ni mahakama, lakini mimi ninachokiona kwanza, moja, kiuchumi katika nchi hiyo, maana katika bara la Afrika Kenya imeongoza kwa kutumia pesa nyingi katika uchaguzi, tumeona. Na sasa tena waenda wakafanya tena uchaguzi mwingine, watatumia hizo pesa. Kwa hiyo kiuchumi kwamba itaathirika. Ni sawa mahakama imetoa hiyo hukumu, lakini mimi nimeona kwamba ni bora wangemwacha tu Uhuru Kenyatta akaendelea kutawala. Haya, kingine kinachokuja, tuiombee nchi hii kwa jinsi tunavyoona hali ilivyo. Sielewi nini kitakachokuwa, ila tuiombee. Naomba tuombe sana.
Naona uchaguzi wa Kenya kutanguliwa ni kulingana na wajibu wa sheria za Kenya, lakini mimi naona wanaweza kuwa wanasababisha furugu au kuja kuleta vita ndani kwa ndani, lakini mimi naona wangeacha tu ule rais aliyopita akaendelea na huu muhula, kisha basi itawezekana watafanikiwa kuwa na rais mwingine. Kutenguliwa ni ngumu, pamoja kwa wametenguliwa, lakini labda kwa kuwa ni Kenya, lakini kwa Tanzania isingewezekana. Tanzania ni wagumu sana kuelewa, labda kwa kuwa Kenya wenzetu wameelewa, wajua ni wataalamu, ni waelewaji zaidi, waelewa kuliko hata Tanzania. Kuna haki itatendeka, hali itarudi pale pale, yaani tatizo liko pale pale. Wao wangekubali tu hiyo miaka 10 ikaisha basi.
Mimi kwa maoni yangu ninavyoona, hii imeshatokea, basi imeshatokea tu. Mimi ninachoomba ni kwamba kwa vile Kenya ni wengi, naomba uchaguzi urudiwe. Kwa sababu mahakama yenyewe imeona kwamba hapo tayari kuna tatizo kubwa. Basi ndio hivyo, uchaguzi urudiwe upya.